Mganga akatuagiza chungu pamoja na pesa shilingi 10. Enzi hizo kulikuwa na shilingi 10 ya noti ya kijani. Kwa bibi yangu akaitafuta ile shilingi 10 na hicho chungu, tukabeba na kitambaa cheusi, chekundu na cheupe. Cheupe na chekundu kwa ajili ya majini wa bahari, cheusi kwa ajili ya majini ya mizimu, mababu. Tukaenda mpaka mlima Matogoro kule Songea. Tukaenda kwenye pango ambako alinifanyia dawa. Siwezi kukumbuka sana mambo yote kwa sababu umri ulikuwa mdogo. Nikaweka kile chungu, nikaweka na ile hela kama sadaka, kwamba jamani wazee, tunawaomba, mtoto huyu ni mdogo, atakuwa mganga sawa, kwa hivyo mtulie, mumngojee mpaka atakapofikisha miaka 20. Tukamaliza, tukatoka. Baada ya hapo maisha yaliendelea.